Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu mpenzi msikilizaji wa vipindi vyangu vya tiba asili, tiba katika sunna, tiba katika mafundisho yasiyokuwa na ushirikina ndani yake. Leo nakuletea somo zuri sana. Ukilizingatia hili, kila kitu chako kitakaa vizuri na mambo yatakwenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu kitakaa katika njia yake. Leo nakufundisha dua ambayo ukiisoma katika utaratibu ambao mimi nakupa hapa, basi mambo yako yatakuwa mazuri na kila kile ambacho utakikusudia kitakwenda kama kilivyo. Lakini nikukumbushe jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli hii, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapo upload hizo video. Somo letu linakwenda kama ifuatavyo. Watu wengi tumekuwa na matatizo hasa ya kifedha katika masuala mazima ya kiuchumi na hasa katika matatizo ya kutatua mambo yetu yanayohusiana na pesa. Utakuta mtu ana tatizo la kodi, mtu ana tatizo la pesa za kula, mtu ana tatizo la pesa za kufanya maendeleo. Hili ni janga la kijamii na ni janga kubwa kabisa, lakini haya yote yanatokana kwa sababu tumemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu kama tunavyomsahau naye anatusahau, kwa sababu tunapomkumbuka Mwenyezi Mungu naye anatukumbuka. Tunapomsahau naye anatupotezea. Hivyo ndio maana tunapata shida sana kutokana na mambo haya yanayotokea. Sasa leo nikukumbusha jambo kwamba dua hii ambayo tunaenda kujifunza sasa ni dua ambayo mara nyingi inasaidia na mara nyingi ni mustajaba katika matatizo mengi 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 kwa kweli. Mimi binafsi namshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nimekuwa nikifanya na Mwenyezi Mungu amenionyesha mabadiliko makubwa sana, na watu tofauti ambao nawaelekeza wafanye kwa uwezo wa Allah, basi nao wameyapata mabadiliko. Lakini pia nataka nawe unaonisikiliza upate mabadiliko hayo yanayotokana na hiki. Mimi sihitaji malipo kutoka kwako, mimi nahitaji ufanye ili upate mafanikio yako. Na kuomba masikio yako sasa ili tuendelee kulisikia hili. Katika kitu ambacho kikubwa kabisa watu wengi hawakijui, Mwenyezi Mungu ameumba binadamu ili tuje kumwabudu, na Mwenyezi Mungu yeye hafanyi ibada zote hizi hazifanyi, lakini Mwenyezi Mungu anafanya ibada moja tu ambayo ya kumswalia Mtume. Ndio maana tunasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima, kwa maana Mwenyezi Mungu yeye anamswalia Mtume. Sasa kama Mwenyezi Mungu anamswalia Mtume, wewe nani usimswalie? Lazima nawe umswalie, kwa sababu ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu yeye anaifanya. Sasa nikupe kitu katika siri ya swala ya Mtume. Swala za Mtume ziko nyingi, lakini mimi leo nataka nikupe siri ya swala ya Mtume hii ambayo nakupa sasa na kufundisha, ambayo ikiifanya mara hizo ambazo mimi nitakuelekeza na ukatia dhamira yako katika majambo yako ya kimaisha ambayo wewe binafsi unayajua, ukayafanya, ukalifanya hilo kwa mfululizo, na Mwenyezi Mungu atakufungulia katika mambo yako hayo. Ila usiombe mambo mabaya, omba mambo mazuri yenye kheri na wewe. Sio unamtaka demu tena ukazini naye unaanza kuomba ivaa, hapana. Ama unataka kwenda kuiba unaomba ivaa, hapana. Katika mambo mazuri ambayo yatakunufaisha wewe na maisha yako, basi ukifanya hivyo utaona mambo yanakwenda mazuri. Sasa nisikilize. Swala ya Mtume ambayo tunataka kuifundisha hapa ni ile swala ambayo kwa mtu anayeswali mara nyingi Wanaijua. Baada ya swala ukimaliza tahiyatu ya mwisho huwa unaisoma hii. Ukisoma kila siku isome mara 99. Mara 99. Kwa nini 99? 99 hii ni namba ambayo haigawanyiki kwa mbili, na kuna siri kubwa hapa katika namba ambazo hazigawanyiki kwa mbili. Yani hapa ni password, yani hii ni kodi ambayo ukiifanya basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuja kuona siri yake katika jambo ambalo litakutokea. Sasa jambo lipi hilo? Jinsi ya kumswalia Mtume, utamswalia Mtume mara 99 kama vile ambavyo majina ya Mwenyezi Mungu yako 99. Sasa utamswalia swala Mtume ipi? Nisikilize kwa makini. Utatia udhu wako vizuri. Ukishatia udhu wako vizuri, kama uko nyumbani unaweza ukaswali raka mbili. Raka ya kwanza utasoma alhamdu, utasoma na kulallahu. Raka ya pili utasoma kul ya ayyuhal kafirun. Unaweza ukafanya hivyo, alafu baada ya hapo sasa ukaanza kuomba dua yako. Sasa ukamswalia Mtume mara 99. Na mwingine labda hawezi kufanya hivyo, labda kufanya hiki na hiki, basi unaweza ukatafuta sehemu yako ya utulivu, ukatia udhu wako, ukatulia vizuri, ambapo hakuna kelele, hakuna nini, ukavaa nguo yako ya utulivu na ukatafuta utulivu mzuri, ukatia nia zako sasa, alafu ukaanza kumswalia Mtume katika swala ya Mtume hii ambayo nakufundisha. Cha kwanza unatakiwa useme kwamba Mwenyezi Mungu, mimi namswalia Mtume kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka ya swala nabii hii, basi Mwenyezi Mungu naomba niondoshee kadha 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 kadha. Unataja matatizo ambayo unataka Mwenyezi Mungu akuondoshee, halafu unaanza kuisoma swala Mtume yenyewe. Utasoma kama ifuatavyo: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Hiyo inakuwa mara moja hapo, nadhani utakuwa unanielewa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahima wa bariki ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Hiyo inakuwa mara moja. Narudia tena, unasikiliza vizuri kama unaandika. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahima wa bariki ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahima fil alamina innaka Hamidu Majidu. Narudia tena, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa bariki ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidu Majidu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kama unaiona hiyo ngumu, na wakati mwingine unaweza mwingine anashindwa hiyo, basi utafanya nyingine yake. Sasa hiyo kwanza utafanya mara 99. Nadhani utakuwa umenielewa. Ukifanya mara 99 katika nia zako, basi fanya hizo mfululizo, Fanya ndani ya siku 14, fanya siku 7 za kwanza, fanya siku 7 zinazofuata. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndani ya siku hizo hizo ambazo unaanza kufanya hivyo, utaanza kuona mabadiliko. Na usijaribu, fanya kwa lengo na fanya nia ya dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atabadilisha hicho ambacho unakikusudia. Na kama unaona hiyo ngumu, utafanya ile Allahumma salli ala Muhammad wa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Moja, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, moja hiyo. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, mbili hiyo. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo unaweza ukaifanya ile ama hii, inategemea na wepesi wako, kwa sababu sio kila mtu ana uwezo wa kufanya hiyo salatu ala nabi. Sasa kama nawe hiyo unaiona ngumu, nakupa nyingine, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Unaishia hapo tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. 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 Unaweza ukaifanya hiyo namba 3. Kwa hiyo nimekupa ile ya kwanza, nikaja nikakupa hii ya pili, nikakupa hii ya tatu. Lakini lengo ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote haya unatakiwa ufanye mara 99. Nadhani utakuwa umenielewa na kusudia nini. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, nimekwambia hayo mambo, hizo swala za mtume tatu. Nimekwambia ya kwanza, nikakupa ya pili na ya tatu. Naomba nirudie hapa. Ya kwanza nimesema utasema hivi: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Unaweza kutumia hiyo. Lakini ya pili nimekwambia Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Utasoma mara 99. La kama hiyo nayo unaiona kwako ngumu, utasoma hii nyingine ambayo nimekupa hapa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, mara 99. Basi utaanza kutia nia zako na utasema kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba niondolee kadha kadha kadha, ama nijalie kadha kadha. Sasa kwa watu ambao tuna shida za maokoto, basi hii ndio mujarabu sana. Basi unatakiwa usome hii kwa ajili ya maokoto. Mwenyezi Mungu ajalie maokoto, Mwenyezi Mungu ajalie pesa, Mwenyezi Mungu afungue mambo yako ya kiuchumi. Utaona uchumi wako utakavyobadilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hili ni jambo kubwa kabisa kulifanya. Ndugu mpenzi msikilizaji, ni mimi ustaz wako naitwa Ustaz Nasoro, ama unaweza ukaniita Mengi, jina langu lingine Ustaz Mengi. Na naomba ufanye sana hii ambayo nakufundisha kwa sababu ina manufaa makubwa sana katika maisha yako na utaona mabadiliko makubwa sana. Jitahidi kupambana nayo, usiiache. Utaona na utakuja siku moja kunambia. Nambari yangu ya simu kama una swali lolote kuhusu hayo mambo ni 0712 17 69 10, na namba hiyo inapatikana pia kwenye WhatsApp 0712 17 69 mwisho 10. Narudia tena 0712 17 69 10. Narudia tena 0712 17 69 10. Unaipata kwenye WhatsApp na unaipata katika simu ya kawaida. Usikose ndugu mpenzi msikilizaji kufuatilia masomo yangu katika chaneli hii. Naomba ufuatilie ili tujifunze sote kwa pamoja na tunufaike hapa duniani Katika maisha yetu ya dunia, basi na kesho baada ya kifo chetu, basi Mwenyezi Mungu atujalie pia tufanikishe katika asilimia kubwa kabisa. Asante kwa kunisikiliza, karibu sana, karibu sana. Usisahau kusubscribe. Karibu.